An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi hii ya pili imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ittaqul laanaini, ogopeni vitu viwili vyenye kupelekea kwenye laana, au ogopeni vyenye kulaani viwili. Umefahamiana? Qalu, wakasema waliokuwa wanaambiwa, waman laanani ya Rasulallah, allaanani ndo nini ya Rasulallah? Qala, akasema Mtume, alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au fi dhillihim, ni mtu maluni ambaye anaweka kinyesi kwenye kivuli ambacho watu wakipita wanatamani wapumzike, au anaweka kinyesi kwenye njia ambayo ni maarufu watu huwa wanapita. Sasa akipita mtu akikuta kinyesi njiani, anakulaani, laana hiyo itakufika. Anayelaani ni yule mpita njia kama ni njiani, au ataelaani ni yule aliyekuja kivulini, lengo lake apumzike, hapapumzikiki, atakulaani, lazima yatamtoka maneno ya laana. Kwa hiyo waogopeni wenye kulaani wawili kama hawa, laana zao zina athari, mtadhurika. Mmefahamu eh? Huko zamani watu walikuwa hawana station za kupumzika njiani. Mtu anatoka na mzigo wake Maka anaenda Shamu, anapita majangwani tu, akikuta kijimti kidogodogo hivi kina kivuli, anaenjoy pale kupumzika japo dakika 15 na usingizi unakuja. Akiondoka pale huyo keshakuwa mchangamfu. Sasa anataka apumzike, wewe umekuja kuweka kinyesi kivulini kwa watu, au njia maarufu watu wanapita, unakuta umeichafua. Laana za mwahalaumo zina madhara. Ndo akasema Mtume, ogopeni laana mbili, ogopeni wenye kulaani wawili, huyu mmoja njiani, mmoja kivulini. Allaanaini maana yake alamraini aljalibaini lillana, ni mambo mawili ambayo yanapelekea kupatikanwa laana. Mambo mawili: kunya kivulini wanapopumzika watu, au kunya njiani wanapopita watu, au kuchafua aina yote ya uchafuzi, watu watakulaani. Ogopa hiyo laana. Mwahalaumu mnatakiwa munadhifishwe, na wewe ukikuta mmechafuliwa, ukisafisha umefanya ibada kubwa sana. Umefahamiana? Imatatul adha ani tariqi, katika mambo ya wema Mtume amesema kuondosha maudhi kwenye njia. Kukuta mtu kashaweka udhia, wewe ukauondosha, basi wewe unakuwa umefanya ibada kubwa sana na muhimu kweli kweli. Sasa ukiweka matatizo utastahiki laana, lakini ukiyakuta ukiyaondoa unastahiki rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tahta shajarati almuthmira, pia ajiepushe mwenye kwenda haja yake chini ya mti wenye matunda. Namba 4 hapo chini kaweka wa tahta shajarati almuthmira wa fi tariqi wa dhilli. Namba 3 eh? Ajiepushe mtu kwenda haja kwenye mti wenye matunda, na ajiepushe mtu kwenda haja kwenye njia wanayopita watu, na ajiepushe kwenye kivuli wanachopumzikia watu. Ana Abu Daud radhiallahu anhu, imesimuliwa na an Abi Daud, imesimuliwa na Abu Daud muhadithi huyu, kwa mujibu wa Sunan ya Abi Daud ni hadithi ya 29. Wa ghairihi, na wengineo wasiokuwa Abu Daud wameinukuu hadithi hiyo. Ana Abdullahi ibni Sarjis radhiallahu anhu, imesimuliwa na sahaba Abdullah ibn Sarjis radhiallahu anhu qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam an yubala fi juhrin wa huwa thuqbu fil ardi. Amekataza mtume sallallahu alayhi wasallam Kuwekwa mkojo, yani mtu kukojoa kwenye kishimo. Hii ni hiyo namba 4 hapo. Wathuqubi, thuqubi ni vishimo vilivyomo kwenye ardhi, kama kwenye milima au ardhi nje ya tambarare, ukikuta kishimo wewe ukaona pahala pazuri kutia mkojo, au ukasema pahala pazuri mie kwenda haja kubwa hapa, mahala kama humo mmekatazwa kwa sababu ya usalama wa mtu mwenyewe. Mara nyingi hivi vishimo vishimo hivi vitundu vitundu hivi vinakuwa ni nyumba za viumbe wengine, na wengine wanakuwa washari, nakuwa nyumba ya jini hapo mwenyewe yupo, au nyoka hapo kabarizi. Unaonaje ukirusha mkojo alafu wewe umechutama unatumbukiza mkojo mle, akaja akakung'ata kwenye dhakari yako kwa hasira atatoka. Umefahamiana? Kwa hiyo hivi vishimo vishimo hivi viepukeni. Athuqubu anasema ushahidi wake ni hiyo hadithi aliyosimulia Abu Daudi na wengineo, an Abdullah ibn Sarjas radhiallahu anhu, imesimuliwa na Abdullah ibn Sarjas radhiallahu anhu qala, amesema naha Rasulullah, amekataza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama an yubala fil juhri, kukojolewa kwenye vishimo. Juhri ni vishimo vishimo vya wadudu wadudu hao. Wa huwa thuqubu fil ardi, ni vile vitundutundu vinavyopatikana maeneo mbalimbali ya ardhi. Ala albauli wal ghait, usiweke haja ikiwa ni ndogo au kubwa. Wala yatakallamu, asizungumze. Ala albauli wal ghait, asizungumze mtu anapokwenda haja ndogo au haja kubwa. Rawa Muslimun, amesimulia hadithi Muslim, hadithi ya 370 wa ghairihi, na wanawachuoni wengine wa hadithi wamesimulia. An Ibn Umar radhiyallahu anhu, inatokana na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Umar anasema anna rajulan marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, marra, alipita, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabul, na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajisaidia haja ndogo. Fasallama alayhi, yule mtu alipomuona mtume akamsalimia. Falam yarudda alayhi, kujibu salamu ni wajibu, lakini mtume alimchunia tu, hakujibu salamu yake. Uthibitisho wa kwamba mtu akienda haja asemi ndo huo katoa. Sahaba huyu Abdullah ibn Umar anasema anna rajulan, kuna mtu mmoja, marra wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabulu, alipita njiani akamuona mtume sallallahu alayhi wasallam, shauku yake ikampa amsalimie, lakini mtume alikuwa anajisaidia haja ndogo. Fasallama alayhi, yule mtu akamsalimia mtume. Falam yarudda alayhi, mtume hakumrejeshea salamu. Warawa Abu Daud, na pia amesimulia hadithi ya Abu Daud kwa mujibu wa Sunan Abu Daud ni hadithi ya 15 hiyo. Wa ghairihi, na wanawachuoni wengine pia wameisimulia hadithi hiyo. Wa ana Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala, pia imesimuliwa kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Sa'id, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yakhruju ar-rajulani yadribani al-ghaita kashifaini an awratihima yatahaddathani. La yakhruju ar-rajulani, wasitoke watu wawili, yadribani al-ghait, wakakusudia kwenda haja, wote wamejisikia wajisaidie. Kashifaini an auratihima, wakavua nguo zao wako utupu, wanaangaliana wako uchi. Yatahaddathani, alafu wakawa wanaongea, kila mmoja ajistiri peke yake kimya mpaka amalize shughuli yake, wasitizamane tupu zao. Fa inna Allah azza wa jalla yamqutu ala dhalika. Mtume akamalizia kusema Allah mwenye nguvu na utukufu anachukia jambo hilo. Kwa hiyo sisi hatuko wanaume watupu, si vizuri kuangaliana mkiwa uchi, na si vizuri mkawa mnaenda haja huku mnazungumza. Yadribani bimaana yatiani, wanaenda safari zao pamoja, wakajisikia wajisaidie, alafu wakawa wanaongea. Yatiani wanakwenda. Yamkutu yaghdhabu, maki fa inna Allaha yamkutu, Allah anachukia. Fa inna Allaha yaghdabu, Allah anakasirika. Wala yastaqbilu shamsa wal qamara wala yastadbiruhuma, wala mwenye kwenda haja asielekee upande lilikojua wala upande ambako uko mwezi, wala asivipe mgongo, asilipe mgongo jua wala asiupe mgongo mwezi. Kwa leo tuwekee hapo. Dhakara an-Nawawi, amesema Imamu Nawawi fil Majmu'i, kwenye kitabu kiitwacho Majmu'i juzuu ya kwanza ukurasa 103, anna alhaditha almustanis bihi fi hadha dhaif, hadithi ambayo watu wanajiliwazia wakijipa moyo kuhusu mlango huu ni dhaifu, bal huwa batil, lakini hadithi hiyo pia ni batil. Maana kuna mambo mengine unakuta hadithi ipo inakataza, wengine wakakutolea hadithi inaruhusu. Sasa hiyo hadithi ambayo inapingana na hii, huyu shekhe amesema hiyo hadithi ni batil, dhaifu kwanza kama ipo, alafu anasema ni hadithi batil, sio sahihi. Wa anna sahiha, kilicho sahihi, almashhuru, tena kimezoeleka ni mashuhuri, annahu yukrahu istiqbala duna istidbara, inachukiza kuelekea, haichukizi kupa mgongo. Anasema kilicho sahihi kwenye huku kuelekea na kukipa mgongo, kinachochukiza ni kuelekea kwa kifua chako, sio kukipa mgongo. Anasema hiyo ndo sahihi zaidi. Qala al-Khatibu fil Iqna'i, mtunzi wa kitabu Al-Khatibu kwenye kitabu kinachoitwa Al-Iqna'i, hoja za kukinaisha, juzuu ya kwanza ukurasa wa 46. Wa hadha huwa al-mu'tamad, hili ndilo linalotegemewa zaidi, ndo lenye nguvu zaidi, kwani upande wa mwezi na jua, kulitizama jua wakati unaenda haja, hii ndo haitakiwi, lakini kulipa mgongo jua, anasema hiyo haina tatizo, hii ndo inayotegemewa zaidi. Ya hadithi inasema usipe mgongo wala usitizame, anasema hiyo hadithi dhaifu. Wallahu aalam. Faida, kuna maneno ya faida kaweka shekhe hapa. Yustahabu liqadhi alhajati, inapendelewa kwa mwenye kukidhi haja, mwenye kujisaidia, an yaqula aladhkara wal ad'iya, kusema zile adhkari na dua. Yustahabu, inapendeza, liqadhi alhajati, kwa mwenye kwenda haja, unataka kwenda kujisaidia, an yaqula aladhkara, aseme zile dhikri za kwenda chooni, wal ad'iya, na zile dua za kuomba, allati thabatat, ambazo zimethibiti an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume alikuwa analeta adhkari hizo na anaomba hizo dua kabla dukhuli alkhala, kabla hajaingia chooni kuna adhkari analeta, kama zile maarufu tunasikia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, na kama anatoka anasema ghufranaka Allahumma alhamdulillahi alladhi adhhaba anil adha wa afani, na nyinginezo. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, thabatat an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla dukhuli alkhala, kabla hajaingia chooni kuna adhkari anasema, wa baada alkhuruji minhu, na baada ya kutoka chooni kuna dua anaomba. Fayaqulu qabla dukhuli, kabla hajaingia chooni alikuwa anasema bismillahi, naingia huku kwa jina la Allah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, Mwenyezi Mungu ninajilinda kwako na mashetani wa kiume na wa kike. Wal khubuthu jamu khabithun, khubuth ni jamu ya neno khabith, na khabithi hii ni mudhakkar. Wal khaba'ith, na khaba'ith jamu khabithatun. Kwa hiyo khabithun ni muannath na khabithatun ni muthan, khabithun ni mudhakkar na khabithatun ni muannath. Kwa hiyo khabithun ni mwanamme, khabithatun ni mwanamke akiwa mmoja. Khubuth ni makhabisi wengi wanaume, khaba'ith ni makhabisi wengi wa kike. Walmuradu, na makusudio, dhukuru shayatin wa inathihim, ni mashetani madume na mashetani majike. Anajikinga, maana kuna mashetani sehemu hizo ndo maskani zao. Sasa ukiingia humo umeingia kwenye 18, lazima uende na kinga, uende na dua ya kuomba msaada, hifadhi kwa Allah. Al-Bukhari amesimulia pia Imam Bukhari hadithi nambari 142 kwa mujibu wa Bukhari. Wa Muslim, na Muslim ni hadithi ya 375, wa Tirmidhi, na kwa Tirmidhi ni hadithi ya 606. Wa baada al-khuruji, na baada ya kutoka chooni, yakulu, Mtume alikuwa anasema. Hayo ya kujikinga ni kabla hajaingia nje, anaomba Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wa baada al-khuruji yaqul, na baada ya kutoka chooni Mtume alikuwa anasema ghufranak, naomba msamaha wako ya Allah. Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, ninamshukuru Allah ambaye kaniondoshea maudhi kwenye mwili wangu na kanisahihishia afya yangu. Alhamdulillahi alladhi, sifa njema anastahiki Allah ambaye adhaqani ladhatahu, amenionjesha ladha yake. Wa abqa fi quwwatihi, akabakisha katika mwili wangu nguvu zake. Wa dafa anni adhahu, na akanikinga na maudhi yake. Yani hii inamaanisha anamshukuru Allah aliyemruzuku chakula. Mwanzo wa kwenda kwake yeye haja alikula chakula. Kwa hiyo katika dua anazosoma baada ya kwenda haja kubwa anasema alhamdulillahi alladhi, sifa njema anastahiki Allah ambaye adhaqani ladhatahu, amenionjesha ladha yake. Yani ulifurahi ulipokula biriani na imepikwa rosti na mtindi na nini na kila kitu, ukafurahi kwa ladha ya chakula, lakini kikeshaingia tumboni kikameng'enywa, wa abqa fi quwwati fiya quwwatu, amenibakishia. Namshukuru Allah aliyenibakishia mwilini mwangu nguvu ya chakula nilichokula. Ukawa na njaa, si unaona hali yako unayokuwa, lakini ukiweka msosi mwili unakuwa na uchangamfu na nguvu. Kwa hiyo umepata chakula ukafurahi kwa ladha yake. Baada ya chakula kutumika mwilini, mwili ukapata nguvu kwa sababu ya chakula kile. Wadafa anni adhahu, na hatimaye Allah ameniondoshea maudhi. Kile kilichobaki wastage kinakuwa ni maudhi mwilini mwako, hata wewe kinakukoroga mpaka unatafuta mwenyewe haja ukatoe mzigo. Kwa hiyo manufaa yanapatikana, ladha umepata ya chakula, halafu umepata manufaa ya chakula kile, halafu maudhi kwa mabaki yalobakia Allah pia kisha kuondoshea, yametoka, unabaki fresh. Ndo maana ya hiyo dua. Wa Abu Daud, na pia imepokewa kwa Abu Daud hadithi nambari 30, wa Tirmidhi, na Tirmidhi imepokelewa ni hadithi namba 7, wa Ibn Majah, na kwa Ibn Majah ni hadithi ya 301, wa Tabarani, na Tabarani pia amepokea. Kwa leo tunaishia hapo, tutakuja kuendelea kwenye darsa ijayo, faslu mpya fi nawaqidh alwudu, mambo yanayotengua udhu. Wallahu a'lam, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Hili neno yunqi bihim al-mahalla, yunqi bihim al-mahalla.
Nyanyua sauti kidogo.
Hili neno yunqi bihim al-mahalla, yani yunqi maana yake.
Yunqi. An-naqa'u ni usafi. Kwa hiyo yunqi tilka al-mahalla, inasafisha hapo mahala.
Kama
Naam.
pale anapozungumzia Khashatu Sawi, Khashatu Sawi hii ya tafsiri ya Qur'ani au Khashatu Sawi tunazungumzia
Ya fiqh.
ya fiqh.
Hashia kwa wasomaji huwa kuna kitabu kimoja kinakuwa na vitabu viwili au vitatu ndani yake. Kuna kitabu mama, alafu kuna tafsiri, alafu pembeni kabisa kuna hashia. Hiyo inaandikwa pembeni pembeni ya kurasa. Vitabu vya zamani viko hivi.
Kwa hiyo Sawi,
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.